Assalamu alaikum. Naitwa Engineer Hersi Said, rais wa klabu ya Young Africans kutoka Tanzania. Ninayo furaha kuwa hapa kwa mwaliko wa kakaangu Rashid Abdallah kuja kuhudhuria fainali hizi. Niwatakie kila la kheri timu zote mbili. Very unfortunate sitakuwa na timu kwa sababu moja ni kijani, moja ni njano na zote ni rangi za Young Africa. May the best team wins and all the best. Asante sana.
Masiri akiamka katika ubavu mzuri brother, ile mipira ya juu anakwenda kule kama nyani vile na kutukumbusha enzi zile za kina Francis Onyiso.
Wanasema kilala kwa mke mdogo. Kitivo anamiliki mpira, wanaanza gonga gonga zao Kitivo sasa. Hussein Taska kichwa kinalia, anatafuta kwa magari huko.
Rais wa klabu ya Young Africans, lakini pia recently on 30th of November nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. So kuna organization inaitwa ACA, African Club Association, ambayo imetengenezwa na rais wa CAF Patrick Motsepe pamoja na CAF Secretariat kwa dhamira ya kutengeneza umoja wa vilabu Afrika. Reason ya kufanya hivyo ni kwamba CAF ilikuwa haina sauti ya vilabu kwenye decision making. Kupitia hapo sasa imetengenezwa ACA, African Club Association, na hiyo itaunganisha vilabu vyote Afrika ikiwemo Bandari ambayo iko hapa katika Kenya hii pamoja na vilabu vingine kama Gor Mahia, Leopards na vinginevyo katika kutengeneza umoja wa vilabu Afrika. Na kupitia hapo vilabu vitakuwa na sauti ya pamoja na mwisho vitakuwa na nafasi ya uwakilishi kwenye Executive Committee ya CAF ambayo mimi nitakuwa nikikaa hapo kwa nafasi ya uwenyekiti wa vilabu. Hii kwetu sisi kama watu wa vilabu ni faida kubwa sana kwa sababu footballers ndio stakeholder wa mpira wa Afrika. Lakini leo nimechukua fursa hii kumpa pongezi kakaangu Rashid Abdallah kwa hiki anachokifanya. Ishwa na opportunity ya football kwa vijana wenye talent. Niko hapa nikiangalia, nimeshaanza kuona vijana wawili watatu ambao wanaweza kuongeza levels kutoka hapa na kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza waandalizi wa hafla hii, lakini wachezaji ambao wamejitoa na leo tunakuja kushuhudia fainali. Nimehudhuria ligi Kenya. Niseme ukweli, ilikuwa mechi kati ya Gor Mahia na Shabana. Idadi ya watu waliokuja leo ni kubwa kuliko mechi ya Premier League ambayo nimehudhuria. Hii niwapongeze sana watu wa Kwale District kwa kazi, kaunti ya Kwale, kwa hiki ambacho mnakifanya. Na wizara sasa kupitia pia serikali kuu mna jitihada ya kuweka kiwanja hapa ili watu wanaopenda mpira waweze kuendelea. Bila infrastructure hakuna maendeleo ya michezo. Kwa hiyo serikali lazima iweke jitihada, lakini sio peke yake serikali, tunahitaji pia stakeholders mbalimbali washiriki katika infrastructures. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana na niwatakie kila la heri na mchezo mwema. Asante sana.